Ya Tana River hii leo wamejiwasilisha kwenye idara ya DCI na tume ya uwiano na kitaifa NCIC kuhojiwa kuhusiana na hali tete ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti hiyo. Hii inafuatia ripoti ya mauaji ya watu 14 kutokana na vita vilivyozuka mapema mwezi huu. Mwanahabari wetu Quinto Wafula anaarifu zaidi.
Huku wasiwasi ukiendelea kugubika kaunti ya Tana River kutokana na vita vilivyozuka kati ya jamii mbili za eneo hilo, wanasiasa kadhaa wa eneo hilo waliitwa ili kuandikisha taarifa kuhusiana na vita hivyo.
Gavana hajaitwa NCIC kwa sababu mimi sijawahi kuwa na cheche za maneno ya kuvuta hisia, lakini kwa sababu pengine mimi ni gavana, walihitaji kujua mambo fulani ambayo pengine yalikuwa yamesemwa na wengine.
Akizungumza baada ya kujiwasilisha mbele ya DCI, gavana wa Tana River Dhadho Godhana ametofautiana vikali na madai kuwa alikosa kufuata amri ya DCI kujiwasilisha na hivyo kusababisha kukamatwa kwake Ijumaa, akidai kuwa hakupokea mwaliko rasmi kutoka kwa idara hiyo.
Hakukuwa na heshima ya kutosha kufuata zile desturi ambazo zinafaa ili kumfanya gavana aweze kuapia vile wanataka.
Dhadho vilevile amesifia hatua mahususi ambazo serikali imechukua ili kukabili utovu wa usalama, wakati huo huo akitoa rai kwa jamii zinazozozana kuweka kando tofauti zao na kuhakikisha hali tulivu inashuhudiwa wakati huu suluhisho la kudumu linapotafutwa.
Kuna GSU wako kule. Sasa vikosi vya usalama viko kule kwa sababu waliomba bunduki zitolewe kwa sababu ndizo zinasababisha maafa mengi. So ikisemekana bunduki zitolewe, lazima kuna mikakati yake. Kwa hiyo wawe watulivu vile walivyo kwa sasa, wadumishe utulivu huo na yale mengine tuzidi kuyazungumza.
Mwakilishi wa kike wa zamani wa kaunti hiyo Rehema Hassan, mbunge wa Galole Hirib Said na MCA wa Bangale Jabril Mohamed vilevile wamefika mbele ya tume ya maridhiano na uwiano NCIC ili kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya uchochezi wa uhasama huo.
Tumekuwa tukihusisha wale zaidi katika kuhubiri amani na kutatua matatizo. That's the system, the best system according to us that can solve the problems.